Wachezaji wote tumejituma, tumeweza kufuata maelekezo ya kocha na tumeweza kupata pointi tatu.
Sasa mnakwenda Shinyanga, nini maendelezo yenu katika kikosi chenu cha Simba? Tayari kuna baadhi ya wachezaji ambao bado wanakuwa na majeruhi.
Ni kweli, lakini wameshaanza mazoezi madogo madogo na tunaombea Mungu aweze kupona, waweze kurudi, tuweze kuwa na wachezaji wengi kwa sababu tunajua tena kwamba mechi ziko nyingi sana. Kwa hiyo tunaombea na tunajiandaa vizuri tuweze kupambana vizuri tuweze kupata pointi tatu huko Shinyanga. Swala la uwanja ni kubwa sana kwa sababu uwanja sio rafiki, lakini ndio hivyo, ndio viwanja vyetu vya Kitanzania, hatuna cha kufanya. Kwa hiyo tumejitahidi hivyo hivyo tumeweza kupata pointi tatu. Hivyo tu, bahati haikuwa yetu, lakini tumeweza kupata nafasi nyingi, tumepata goli moja, hilo tunashukuru Mungu tumeweza kupata pointi tatu. Yes. Mimi kama mchezaji, kama sisi wachezaji tumejipanga vizuri, lakini kocha ameona makosa tuliyofanya leo na mazuri yake, kwa hiyo nadhani na imani tutaifanyia kazi, tutaweza kwenda kucheza vizuri, tutaweza kupata tatu. Mashabiki naomba tu kwamba waongezeke waweze kuja kutupa support, kwani wao ndio kila kitu. Wanapokuja wanatupa sisi nguvu ya kuweza kupambana ndani ya uwanja. Poa poa.